Huku Wakenya wakisherehekea siku kuu ya Mashujaa,baadhi ya Wakenya tuliozungumza nao wamesema kwamba bado taifa la Kenya linakumbwa na changamoto chungu nzima ambazo zimetajwa kama kisiki cha maendeleo kwa taifa hili. Tulizungumza na baadhi ya Wakenya hao na walikuwa na haya ya kusema.
Walimu wamekosa kulipa walimu. Sasa kila mtu anajitetea kwa uchaguzi ya 2017. Pesa yote wamekusanya yote, kila mtu anajitetea kuficha pesa. Unaona? El Nino hii pesa wametengea El Nino wangeleta kwa walimu. Vipakilisi hii ya watoto wangeleta kwa walimu. Lakini sasa unaona wameacha walimu mpaka sasa hii walimu wameamua kujiweka kamba kwa ajili ya mshahara hakuna.
Venye wanasiasa wanasema, sababu nimegundua sio watu wengi wanafurahia ile kazi inafanywa, hasa kwa wanasiasa, sababu ikifanywa kule kijijini wao wanakosa kazi ya kufanya, kwa hivyo wanajaribu venye ile kazi itaisha.
Down, lakini we pray, tuna pray God mambo itakuwa sawa. Na pia security pia tunaomba pia kutakuwa sawa, kwa sababu pia kuna challenges, wizi imekuwa mingi mtaani, lakini najua sasa hivi mambo itakuwa tu sawa.
Wakenya tulikuwa na high expectation sana, yaani tulikuwa na matumaini ya juu sana, lakini tukirudi tuangalie vile nchi inaendelea kidogo, roho zetu zinakuwa chini. Ufisadi sasa ndio umekita mizizi. Zamani tulikuwa number 1 kwa maendeleo, sasa tumekuwa tena number 1 kwa corruption. Sasa sisi wananchi wa kawaida ule na survive na 100 kwenda chini, tukiona hivyo roho zetu hata zinatoka kwa serikali. Hata inafika mahali tunasema heri tungewachiwa Nyayo.
Serikali ile ilikuwa ya Moi, mi naona afadhali ilikuwa serikali ya Moi. Sababu mi nikianza biashara nilianza mwaka 78, nikaanza kuchukua kura, kupiga kura mpaka wa leo sioni mabadiliko. Mimi ni ule ule, hata wale wenye ninachagua nikisha wachagua wanaenda, wanarudi wakati wa kura. Sasa hata watu wa Kigoma inamaanisha serikali haina pesa ama hatuna hata sisi wenye kufanya biashara hatuna kazi yenye tunafanya. Tunaona mpaka wakati wa holiday tuko biashara. Wakati wa Moi ungekuwa biashara kweli, ungekuwa una relax, una jana uliuza uliuza uliuza, na saa haina pesa. Hata njaa unaenda soko na unarudi unalala.
Mtazamo wangu, president wetu ndio tunamheshimu, ni kijana kama sisi, lakini kazi ambayo tulimpea afanyi, ufisadi ndio imezidi zaidi.
There's some certain things that are not adding up to me as a citizen who pays taxes, because the speech is well placed. When you listen to it, you think you see things are going to work. But in terms of the real expenditures that we see, especially the current one that we have, the budgets that are being presented and what we're being told that is going to be spent on El Nino, just tells you what kind of situation we are in as a nation.
I want to talk about the NYS program that is affecting life of the young people. Fundamental aspects of jobs that were to be created for the young people. I want to say that Kenyans need solutions that are enable them to pursue life as envisaged in the Constitution.
Of wastage from the government side, because of late the things the government have been saying that they are doing and concerning the issues of El Nino, among other things, they are like inflating a lot of things which are imaginary. They are not very actual according to what is on the ground.